Mimi tukishikana sisi watu wadogo tutafurusha hawa by next year December. Moto inawaka Kenya hii, wakisikia maneno wanakimbia, wanasema jameni, mchukue nchi, watoto wa maskini. Hii matajiri kwani wanataka kupeleka wapi hii vitu? Na mwende mtafute hiyo story ya
And take. Hii tufanye hii, lakini sasa lugha ya wanasiasa, wanasiasa nikiwa mmoja, lakini mimi siko grupu hiyo na Sudi na mtu yangu hapa ni malaya number one. Wanapiga siasa ya kuchaguliwa, lakini wapige siasa ingine. Siasa kufanya nini? Ya kuchaguliwa na ya ukabila. Na sasa hiyo niliona Orengo akisema hii mambo imeharibika kwa sababu the president is not accessible. Mimi namjua sana. Anasema president is not accessible, aitwe apewe kitu. Aende akaongoza wajinga wapi? Kwa Senate. Si wamefanya Senate imekuwa kichinjio ya kuchinja watu huko, si mnajua namna hiyo? Tunapigana mpaka saa hii hakuna bunge. I want to tell you Kenyans today, there is no Senate, there is no parliament. Mpaka tuchaguane 2022 hakuna, kwa sababu three arms of the government, ya kwanza executive, judiciary na parliament, si ndio? Wameua bunge, moja ni executive, wameua judiciary, sasa imebaki moja peke yake ile ya kudictate. Mpaka mimi nikiongea saa hii nakuta bunduki yangu imeenda, security sina, kwani nimekufa tangu siku hiyo ya kuweka watu kwa ukabila. Hii bili inaleta shida, inatuletea shida hii ya bili. Kwani ni kitu kubwa hiyo tukizungumza? Sio kitu kubwa, kwa sababu tutasema hivi, nyinyi mnakataza sasa, kama mfano kama Mombasa wanapigania pengine bilioni 1 ama bilioni 2, lakini mimi nawauliza, tukikalizwa na mtu chini, tuambiwe ile pesa imewekwa na serikali Mombasa, Dongo Kundu, ile imewekwa kwa port, ile wametengenezewa port ingine mpya huko, ile barabara wanatengenezewa, hiyo hapana pesa ya Mkenya. But they need to be told by a leader, give and take and take. Hii tufanye hii, kama mnaelewa hiyo. Mmeona hii serikali, it has failed completely, totally, completely disabled. Wameanza sasa, wameandika vijana zaidi ya 200 wa bloggers, wa social media, wanapewa pesa kila siku. Mnawaona sana, waleta confusion, waleta confusion. I'm asking this, how can you use our children to bring confusion on the society kuliko mwasaidie wapate kazi? Ati confusion kama leo tukiongea hapa mtawasikia wako 200 wanapewa pesa every day. Sasa sioneshe mtu kutega samaki, uache kumletagia samaki kila siku. Hawa vijana watarudi wafanye nini baadaye? Si ni shida? Tunasema kazi mitaani kwa vijana, yes, it's good, lakini we want a permanent job for our young people. Tulete factory Kisumu, tulete factory wapi? Watu wahame huko Central, watu wa biashara watoke Central wakuje Nyanza. Iko makosa? Twende huko.
Ndugu zangu wa Senate, mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa, na hii sio kupiga mtu. Mfikirie vizuri, mkae chini, mkae vizuri, mwache tofauti zenu, mwache mrengo, mwache kusema huyu ni ODM, mwache kusema huyu ni wa Jubilee, mkae mpange. Niliona senators wa upande yetu wa Rift Valley walipiga yes, 7 of them. Nikaona wale wengine wa Central walipiga 8, 8 of them walipiga yes. Sio mbaya, lakini hii mimi na appeal kwa unyenyekevu sana. Haitawezekana tunyang'anye Mturkana pesa tulete ikuje Uasin Gishu. It is not fair kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Haitawezekana tunyang'anye mtu ya Mandera pesa tulete ikuje Nandi. It is not fair. Mkae chini, ile wako nayo yenye wamekuwa wakipata wazidi kupata, Mtafute namna ingine ya kuongeza pesa kwa watu wengine, lakini tusinyang'anye ndugu zetu pesa. Hiyo mimi naomba kwa heshima. Na kama Uhuru Kenyatta ameshindwa kukaa chini na nyinyi na kupanga hiyo ukarabati, hata mnitafute, hiyo haiwezi kunishinda kwa sababu mimi najua shida yenye tuko naye Kenya hii ni leadership. Hatuna mtu wa kukaisha senators wetu chini wakae wapange, kwa sababu ile mabarabara tunatengeneza Nairobi, ile mabarabara tunatengeneza hapa Rift Valley, ile barabara tunatengeneza Eldoret, hatutengenezi Lodwar, hatutengenezi Mandera, hatutengenezi kule kwingine. Jameni, msiwanyang'anye. Mimi nawaomba tutafute tu namna ya kuongeza pesa kwa hii makaunti zetu zingine, lakini jameni, utasikiaje ukinyang'anya mtu kama Mturkana wenye bado kwao wanatembea uchi? Mimi naomba senators wetu kwa heshima sana, mkae chini, mtafute formula nyingine, lakini msinyang'anye wenzetu pesa. Tusijipende sana mpaka tusahau Mungu. Hiyo ndio ya mwisho mimi nataka niseme. Asanteni sana watu wa Kisumu.
Sasa mimi nauliza, Raila Odinga utashiba siku gani? Kweli. Uhuru Muigai Kenyatta utashiba siku gani? Kalonzo Musyoka utashiba siku gani? Na mimi niwaambie kitu moja, kwa sababu najua nyinyi mko hapo watu ya Nyanza wengine. Mimi naona Minister Munya na Atwoli wanaenda kupiga kelele ati vile wameondolewa pesa ya miwa. Let me tell you, na nyinyi mnajua mambo ya kugoogle sana, tuangalie. Wameficha, lakini I will get you the document. 2 months ago wameleta sukari milioni 2 gunia mtu moja, 2 million bags mtu moja. Sababu naanza kuambia tumesimamisha sukari. Umesimamisha ule wakati mfanya nini? Umeleta. Hata mahindi si wameleta mahindi? Already mahindi imeletwa ya kutosha. Sasa wanarudi kwenda kuzungumza, tumesimamisha mahindi. Msidanganye wana Kenya, hatuna wajinga tena. Na tunajua majina mpaka walete sukari ni nani, wana uhusiano na nani, mtu mmoja peke yake. 2 million bags, it is 10 billion profit. Anaitwa Rai. Kwani iko mwingine? Na Rai ni nani? Basi mujaze huko ingine.